Usijilinganishe na wengine kwa sababu kila mtu ana majira yake. Moja ya jaribu kubwa sana utakalokutana nalo maishani ni kulinganisha safari yako na safari za watu wengine. Mara nyingi huwa tunajaribiwa kutumia vigezo tunavyovifahamu kulinganisha maisha yetu na maisha ya watu wanaotuzunguka. Unajua kuna watu watakuambia, mbona huyu mlisoma wote, ila yeye ameshapiga hatua. Pengine wataona amefanikiwa kusoma zaidi, amepita level ya juu zaidi. Au wengine watakulinganisha tu kwamba huyu mbona kama mlianza kazi wote, ila mbona kama ameshajenga nyumba, we nini kinakushinda kujenga nyumba? Wakati mwingine unaweza kukuta ni mtu ambaye mnafanya kazi ofisi moja, au wakati mwingine labda mmeanza kazi kwenye mwaka mmoja na vitu vinavyofanana na hivyo. Mwingine utasikia huyu mbona mnafanana umri, alafu mwenzako tayari ameolewa, we vipi, unasubiri nini, una matatizo gani? Au wakati mwingine unakuta mbona huyu mliolewa pamoja, huyu aliolewa baada yako, mbona tayari ana watoto, wewe imekuwaje ishi watoto? Au mwingine utakuta anakuambia mwenzako ameshaongeza elimu, wewe unasubiri nini? Mara nyingi dunia huwa inatupa pressure hivi za kutaka kufanana na watu wengine bila kujua kwamba kila mtu waga anakuwa na majira tofauti na mtu mwingine. Na mbaya zaidi, watu ambao wanaweza wakatulinganisha kwenye haya majira ni watu wetu wa karibu wanaotujua, ambao wakati mwingine tulitarajia ndio wao watu ambao wanaweza wakatutia moyo na kutupa hamasa ya kufanya vizuri zaidi au kuvumilia katika kile ambacho tunakipitia. Kuna wakati maneno haya yanaposemwa na watu wengine wa mbali sana, na kuna wakati maneno haya unaweza ukajikuta unajiambia wewe mwenyewe. Yaani unakuta ile watu wameshakwambia mpaka kiwango ambacho unaona unaanza kujisemesha mwenyewe. Yaani ukikaa peke yako unaanza kusema da, si lakini kweli mbona kama wenzangu wamenitangulia sana, mbona wenzangu wamepiga hatua, hivi mimi nina matatizo gani? Sasa ingawa maneno haya mara nyingi yanalenga kumpa mtu hamasa. Mtu mwingine anafikiri kwamba labda mtu akimwambia mbona mwenzako amefanya hivi, wewe vipi? Anafikiri kama kile kitu kinaweza kikampa hamasa yule mtu anayemwambia. Ila tafiti nyingi sana zinaonyesha kwamba huwa yanashusha hali ya kujithamini na hali ya kujiamini. Yaani inaharibu vitu viwili. Moja, inaharibu ile kitu inaitwa self esteem, hali yako ya kujithamini, ile hali ya kujiona wewe ni wa thamani, kwa sababu kila saa mtu anakuambia mbona mwenzako yuko, mbona mwenzako yuko, kwa hiyo unaanza kujiona kama vile wewe ni grade ya chini ya wanadamu au ni grade ya chini ya watu wenye level yako. Lakini pia inaua ile hali ya kujiamini, tunaita self confidence, kwamba unapoteza kabisa ile hali ya kujiamini kwamba na maana mimi ndio boya kabisa, mimi ndio mtu wa mwisho kabisa, mbona kila mtu amefanikiwa. Kwa hiyo inaondoa hiyo. Sasa njia nzuri ya kuwa bora kuliko jana ni kushindana na matokeo yako ya jana. Yaani tunasema kwamba fukuzia malengo yako binafsi kwa kujilinganisha na jana ulifanikiwaje, ambao kwa mwingine anaweza akaona kama ni madogo au ya kawaida, lakini kwa wewe ikawa ni jambo kubwa. Yaani kwa mfano unaweza ukawa unalenga kwamba mwaka jana mimi nilikuwa nimeweza kuweka akiba ya 50,000 kila mwezi, lakini mwaka huu nataka niwe naweka 100,000 kila mwezi. Kwa hiyo wewe kimaendeleo utakuwa umepanda juu kwa 100%. Tofauti na kwamba mwaka jana ulikuwa umeweka 50,000, alafu leo umekutana na mtu mwenzako labda anaweka 500,000 kwa mwezi, alafu ujione asemi ni failure jamani, kwa na mimi ngoja nipambane niweze kuweka 500,000. Matokeo yake ni utaanza kujiingiza kwenye madeni na utaanza kuishi maisha ya ajabu kabisa. Unatakiwa uimprove kutoka kwenye mafanikio yako ya jana. You should be better than yesterday. Kwa kutokujua tofauti hizi za majira na nyakati, kuna watu wengi sana wamejilazimisha kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Unajua mtu mmoja aliye kusema kwamba usilinganishe sura yako ya kwanza kwenye maisha na sura ya 20 ya mtu mwingine. Yaani kama tunasoma vitabu, mwingine inawezekana yuko kwenye page ya 50, kurasa ya 50, wewe ndio uko kwenye kurasa wa kwanza. Sasa usijilinganishe kwa sababu mko kwenye kurasa mbili tofauti. Kwenye maisha tunatofautiana majira na nyakati. Yajue majira yako na uishi kulingana na majira yako. Usipojua hizi tofauti za majira na nyakati, unaweza ukajikuta umejilazimisha sana kufanya vitu ambavyo vitakuingiza kwenye matatizo. Kuna watu wameingia kwenye madeni makubwa sababu ya kutaka kuonyesha watu wamefanikiwa kuliko majira yao. Wengine wamepoteza heshima na wengine hata kupoteza mwelekeo wa maisha, kwa sababu badala ya kuishi ili kukamilisha ndoto zao, wanaishi ili kushindana na watu wengine, na hii inaweza kukuletea madhara makubwa sana. Huwa tunasema own your journey and compete with your goals. Yaani imiliki na ijue na itawale safari yako na shindana kwa malengo yako mwenyewe, wala usishindane na malengo ya watu wengine. Ukifanya hivyo itakuondolea pressure nyingi sana na utatembea katika majira yako kwa ushindi mkubwa sana. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia mitandao ya kijamii Yani YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.